KMC.
Hii maana yake mmetuma salamu kule kwa jirani kwamba akisogea naye atakula kama hizi.
Hii ni salamu hiki, yani tuseme hiki kirusi aliyekiambukiza vilabu vidogo, yule mnyama Mikume aliyekimbia Mikume akaja mjini kula chips kavu.
Kwa hiyo hii furaha mliyopata, Deplo amecheza, Allan Okello, imekufurahisha kiasi gani?
Ndugu yangu injinia mwacheni abaki kuwa injinia tu na Mangungu abaki kuwa Mangungu. Injinia usimzungumzie kabisa.
Kuna tofauti kubwa kati ya Mangungu na injinia.
Sasa unamfananishaje? Yani unamfananisha, utachekwa.
Pilau na ubwabwa.
Wewe ulizani si ni watu wa kuitisha mikutano alafu tunaendelea kuishia kula chakula na kuondoka.
Kwa hapo tulipofikia, hili kombe mnalitetea na mnalichukua tena au hili kombe litakuwa mpaka siku ya mwisho kama msimu uliopita?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye mchezo umeisha salama. Yanga ameibuka na ushindi wa goli 6 na ndugu zetu watoto wa GSM Mashujaa, lakini hatimaye Yanga alitaka japenda kwa hujumu au kuadhibu zaidi ya goli 6, ila wamejitia na jua.
Wanasema nyie na wao wote ni watoto wa baba mmoja.
Ndio, ni watoto wa baba mmoja, lakini imeonekana mtoto mdogo anakuwa na dharau kuliko hata kakake, ndio maana wakaamua kumhukumu kiasi hicho.
Bwana, yote ambayo umeyasikia kutoka hapa kwa washabiki wa Yanga lialia. Dar es Salaam Young Africa wamewasha moto, ni timu ambayo ina ubora kweli kweli, na hapa wanaelekea michuano ya kimataifa dhidi ya Al Hilal. Tutasubiri kuona itakuwa ni Dar es Salaam Young Africa ya aina gani, lakini Allan Okello ameupiga mwingi kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, hii ni Kiswaga Media, wananchi ni wa moto kweli kweli, usisikie usiambie, hii ni hatari sana. Hapa ni KMC, hii ni Dar es Salaam Young Africa. Kameramani onyesha uwanja ulivyokuwa wa moto kweli kweli, watu wamependeza kweli kweli hapa, mpaka wazungu Yanga wale kule, wana wazungu.